Tunakujia kwa mara nyingine katika michezo yetu ya leo kutoka MTV. Asante sana, mimi ni Stefani Kasonia. Kundi nzima la Upendo Team Gospel Cinema limejiandaa vema, na leo tunakuletea sehemu ya 5 ya kipindi chetu na ya michezo yetu ama mafundisho kupitia maigizo. Kama hujapata sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, unaweza enda kwenye website ya MTV, lakini pia kwenye Facebook, Twitter na kwenye YouTube utapata sehemu hizo. Pasipo kuponda muda, twende pamoja katika sehemu ya 5.
Este es el final, el final, el final del paraíso. Yeah. Hey.
Si balikwambia sasa uache barua hapa, ushake kala hapa.
We vipi? Ah, kiacha.
Kwanza wewe mwenye unaikala hapa naye ni nani? Mimi simuyue.
Dada, huyu ni kaka wa anikala kwa papa Kulutu, papa Kulutu bioti kwa Bwasnat. Njo mwenye niko niongelesha hapa.
Kisha unakaa ikala hapa, balikwambia uache barua, kisha unakaa ikala hapa. Tena ni wa kwa Papa Leki. Balikwambia usiikale, hauna hata haya ya kuikala hapa kwa Papa Leki. Pita mbele uke twende mbio.
Hapana di, hauzi ni banabani vyo vyo vyo, mimi niko dadako, siko mdogo wako, ilifuna niheshimia. Ah?
Hata heshima yenyewe mtu anasikia yake babake balikwambia uke depose barua unakataa.
Ha. Hapana.
Dada Lina, kuna kwa nini s'il te plaît, enda.
Tusizoeshane, niko mkubwa wako vraiment.
Pita mbele ka twende, nenda kuchongea kwa papa.
Lina, sipendi nikuletee shida, pardon, sikia muende paske njoo hapendi nu unaikala huku.
Kia twende mbio, alikwambia usiikale hapa, usikiake jua nini?
Sawa, bila kunikosesha amani mara mwa vile mubatu na wewe.
Hata kama nenda kuchongea kwa papa sasa na baruko nayo mkono uko unaongea na kaka wa kwa Papa Leki.
Tuachie pale.
Ah, sasa Lina enda, pardon, nisiache munakorogana.
Kaka. Sawa. Sawa kaka, mimi nanja kunyumba nani na résoudre problème mwenyewe.
Bo sawa.
Ah.
Ha, Mungu wangu, kuna kwa nini? Mbona mimi si comprendre? Aseni papale kyake me wanachukia kuikala huku. Qu'est-ce qui ne va pas?
Di nani Nadege? Nadege.
Papa,
Di unapaswa niletea mayo kukunya.
papa nikuletee mai.
Di fambio mbio di ita na mamako. Madame kia tuongee.
Nadege uko hapo tena Nadege ataweza kumwangia mai munani mkopo atamwanga mai di.
Kia tuanze ongea kwanza, niko na vya kia tuongee, niko na vya kuambia di nani.
Hii siku maisha hii ishakosekana.
Kuya madame kwanza, kuya di.
Ndiyo mie huyu.
Mkaikola kola muti kwenye bandi.
Utoke natuma mtoto mai.
Mama kianisaidia chikalo chinataka mwangika eh.
Uite babako eh.
Chinamwangika papa eh.
Di suchikokote di nani? Suchikokote.
Ninachiacha mie.
Acha hayo, acha hayo kule.
Di madame, unaona hii restaurant yetu hii hapa. Isha kuna cha mie kwanza naanza pungukiwa. Mwingine ho maragi niletee maragi, mwingine niletee makukunya.
Na nini?
Di madame mesi.
Basi ungekuwa napata na wakukomba vile, unashukuru Mungu. Juku kwa zingine ma restaurant zenye wapatake wa kuwasumbua vile.
Di madame mie nishaanza choka. Oh, buoti oni lete ramaeti di.
Unachoka na nini? Ah. Che, sasa wewe ati siku chemoa basi sisi mama tunakaa kila siku tunaamka kwa asubuhi tunatoka kwa vendor tunatoka kwa vendiner wewe siku moja tena njoo wawe afikia hapo ndio unanja lalamika.
Di madame nishachoka mie di ha. Di woko. Di madame uko mumama, mie niko mubaba.
Mama ndio mwenye anachokake.
Alinga ndakwenda kosa kugaraji njo kwenye indra shinda.
Mama ndio mwenye anachokake.
Di na hizi iko na kuya kulia hapa.
Na uko asema uko
Hizi sijue itu yenye ina na makuta.
Sasa wale wa mwizi sasa ukasema tutatoka.
Di. Mimi sipendake na yuko na pika piga hapa na watu umecho wangu.
Sasa ukasema tutatoka hapa. Sasa wale waizi na mimi nitakuwa na waweza kabisa.
Di unapaswa tafuta huku na wafanya kazi.
Hii ndio kazi inatupatiaka chakula. Ukiacha na mimi na nina acha unakuwa utafutia vya kukula.
Bo, juni wewe nimepima sikia lakini
Kwanza kuna Nadege atasomaka makuta za wapi tu. Lakini baba Nadege mimi na kosi mimi naenda msoko.
undauza ukandi nini, unduzo nini? Mimi sitakuwa nabaki hapa niko nakwambia.
Vinono vya kwenda msombe bishaisha. Vinono vya kwenda msombe bishaisha. Maragi shaisha kuna bakia kidogo. Na mafuta kuna bakia kidogo. Nero mimi nenda
Manake tunabaki hapa na huyu. Mwenye ajui na kusumba na tigalo.
Mama ninakufata eh.
sasa kuna kusaidia.
Mama shi utausha na shimo.
Di acha mama kuanda na unasumbua na kashwa nini?
Ninaenda na mama.
Ah di, mumbafu wewe.
Utasaidia papako.
Ah.
Juu akilia wanafika hapa baba mingi.
Di nyana deje enda mbio mbio juu.
Si ndio Nadege?
Juu kwa mbio mimi na siachoka tena.
Utakuwa na ujisha lakini usikuwa na kula kula kwa chakula.
Ni frasa.
Ehe.
Enda nyana deje wewe sikusumbue.
Mimi mbele.
Sawa.
Nadege mpake pale na papako eh.
Sawa mama utaniletea chibenye.
Ndio.
Nilikuwa napenda zile mangazi niende ziangalia kesho. Sasa bo, nishasikia na shaleri ya mingi sana. Acha kwanza niende kala pale kwenye ile kiavuli pale ya mangazi. Unajua huku Kamango zinakuwa na maparcele tu na ziko pale miti ya mangazi niko pale. Ninapumzikia kwanza pale.
Ah, huyu baba Stefani ashaenda wapi? Baba Stefi. Baba Stefani. Ah. Make huyu baba naye tu tunazungurukaka hapa kila wakati kutafutana kutafutana. Leo hatu tena mshamba. Wakati menea mbini kwa Baba Stef. Ha. Baba naye make anachekesha. Ndule kula shindikala kuweka muti kacha kwa mfuatilili.
Stefani. Ninakumbuka wakati nyali alikuwa kana angali kabisa. Huyu mtoto giza na nifaka hapa mparcel. Aha. Aha.
Lekalo les enfants du village Nord Kivu.
Manake zimanyangwa nazo hizi kama njo ma hole nini make nazo kukauka zikaukake mbi.
Beni, Lubero, Rutshuru.
Kwetu nasikia kile kinje kila siku kila siku.
Mama, mama, mama Stefi.
Make Stefani na wewe.
Mama sasa kuwaka mkubwa nitakuwa mwimbaji na kwa naishika mo Stefi.
Utakuwa mwimbaji mkubwa kabisa, nimeona mtoto wangu.
Mama, nilipenda nikuulize.
Nini tena mtoto wangu?
Mama, sina kuuliza umeitika kweli?
Ndio mtoto wangu nimeitika, siwezi katala ukasema suna niulize.
Mama, mimi uniambie kama juu ya nini sasa yenye mtu ni mtoto anakuwa kamuraha na anakuwa anacheka, lakini akisha komala anakuwa mahuzuni na kushirika.
Ah, Mungu wangu Stefani.
Unacheka hivyo.
Sikiliza mtoto wangu nikwambie, mange sana kuonaka. Sijui kama tena mimi nilikuwa mafikiri na kwa kamura, lakini ngoja nikwambie mtoto wangu.
Jua nini no mtu na
Okay, sikiliza sasa nikwambie. Mtoto wangu unajua gizi saa mtu anakuwa mkubwa chechina chaka na kwa mafikiri hakuwa muraha. Ni juu domake saa mtu anakuwa mkubwa, maishi na cha mtu anakuwa vile. Kwa mfano, si wewe uko pale uko mtoto hauyanja waza kila kitu mama.
Mimi nachekaka.
Ehe, unacheka kile. Sikiliza, si unaniambia na kulipiaka za masomo na kuzia kapitula na kudonge vyote vya utaniambia nini nakupatia kali. Lakini mtoto wangu sasa utakuwa mkubwa, hakuna mwenye utakuwa naambia vile vyote. Utakuwa na kwa oblige wewe peke ujitumikie juu upate vile vyote. Vile ndio vinacha mtu anakuwa mmafikiri. Umesikia mtoto wangu?
Mama,
Na chengine tena make na mashida zinakuwaza mingi, hawezi kuata muratu na kwa mwafikiri. Ile njo umesahau kwa mtoto unakuwa mrauzi waza kila kitu chote.
makena mesa kumalaka mimi nakuwa nalia na kutulumana.
Umesikia? Mtoto wangu, nimekwambia nise watu wanakuwaka vile, mewe hautakuwaka vile. Hautakuwaka mhuzuni.
Jua nini bwana, nikishapata shida tena nikuwa mhuzuni.
Mungu akipata shida, Mungu anamsaidia vinaisha, kuna sahau na kwa muraha tiketiki.
Sawa mama.
Okay, sawa mtoto wangu. Me ujikaze sana, upende njoo Mungu sana. Uko unacheka kila siku mtoto wangu.
Mama Stefani.
Abe baba Stefani.
Muko unaongea kule nini? Nishona kabisa mshaongea sana.
Ah.
Eh?
Make na wewe.
Kuna kwa nini hapa tena?
Make nikwambie niko nakosa kama mtoto iko na akili namna gani.
Stefani.
Make pa Benjamin niulize.
Mamangu anaenda muuliza chake.
Nisimwambie kwa sina hata mwelezee.
Hapana, sitamwambia nishaenda.
Sawa.
Nishachelewa msukula wakati yangu.
Stefani.
Ni unaye.
Kuna kwa nini tena? Eh? Stefani, mbona sikuelewi?
Papa chako njo hichi.
Eh.
Jua nini Mungu alifichamaka haonekanake kwenye watu.
Stefani.
Alishaka vichama.
Wewe ndio unauliza ile neno ama siko mrande?
Ni mie tu na kichwa wangu.
Eh? Mbona sikuelewi? Acha nikwambie, ye Mungu alivichamaka jua ikitu. Alionaka ake andika kama tabiki uhandike.
Papa mimi naandika.
Baba Stefani mtoto wako.
Huyu mtoto cha tatukataka pa ni cha mingi sana.
Sababu ya kwanza.
Sababu ya kwanza, ye Mungu alionaka akionekana huku. Stefani, mbona tani shinda kichwa lakini?
Hapana, naandika sitakushinda.
Ngoja nikwambie. Ye Mungu alionaka alivichamaka, jua alionaka akionekana huku na adonga alitupimaka kama tutakuwa na muamini mtu mwenye hatuoni. Unaelewa ile?
Donge jua tumuone mtu akamwamini Mungu anapenda teule ni mtu wangu jua ananiamini na anionake.
Ndio. Njoo ile kabisa. Yengine kitu Stefani.
Sababu ya pili.
Sababu ya pili njoo hii. Ye Mungu alionaka sisi wote tuko na mahitaji ya mingi. Siko na hitaji. Tunasema tukuzie balo.
Kaputula.
Njoo ile.
Pike.
Na ye Mungu alionaka sisi wote hapa mdunia tuko na mahitaji. Alionaka akionekana huko kudunia na tutakuwa na mpiga na majiwa kisha katala kunijibia mbio mbio.
Sawa mwizi.
Unaona? Unaona kabisa. Utimiza amekiba kwako, unaenda mpiga mchoto juu hakuacha mwizi, aliacha mwizi anaiba.
Tuko nafatana. Kitu ya mwisho njoo hii. Ya Mungu alionaka akionekana kukudunia sie wanadamu. Unajua huku kama kwanza kama tuko wapi?
Kama
Huku Kamango. Anaka akeikala pa Kamango. Watu wa Butembo, watu wa wapi na watakuwa na mkosa. Unaona, juu Mungu ni mkubwa.
Iko fasi yote kulimoe.
Ndio.
Na kwa wazungu.
Iko kote.
Europe, Asie, Oceania.
Iko. Ndio, ndio maana alibakiaka kule yule. Jundi kumbi kwa pakoto hopeka hapa Kamango. Njoo hili.
Sawa, nimeandika mimi naweka kwa papie.
Sawa.
Usisahau kula.
Hapana, nitakuya magharibi.
Ni bila magharibi mtoto wangu vinyangona visha hivi hapa takia kula.
Mama, au revoir mes amis.
Sawa, wende bien.
Mama Stefani, mtoto wako chatatukatiaka hapo kabisa.
Mungu wangu.
Iko na shida na banani kwanza?
Basi ni hapana, mtoto iko na akili ya mingi na kunishinda. Nilikuwa kusa kama ni mjibie nini? Hata nishinda akili mtoto mwenelezalaka banduku.
Sasa mimi nimeshangala tu, nilikuwa na mageto niko nafungula kinywa na shangala tu.
Ole tena mtoto, Mungu wangu, leo nishashangaa.
Mbona sijielewe lakini? Sijielewe. Nimekuwa na waza ama na vitu yenye vimekuwa nafanyikana kabisa. Stefani? Stefani? Maana ni kusema sitamuonaka tena.
Baba Stefani.
Stefani, sitakuonaka tena Stefani.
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 Sikia kwanza. Problem yako nini? Mbona umekuwa hivi?
Hapana.
Hapana tena nini?
Madam. Sijielewe.
Sasa mimi niko na kushangalia. Uko nenda waza mtu mwenye alikufaka zamani akose tisa njoo imeisha.
Sikia. Sikia.
Ungane na mwaza. Mimi nishajua ke mtoto wangu ashakufa.
Mtoto wangu.
Mungu ashampokea mbinguni na roho badimoe.
Mtoto wangu Stefani hayaka kufa. Unasikia?
Si tulifaa kilio.
Kama tushafaa kilio, tushafaa kilio, Stefani hayakufa. Na tunenda mtafuta.
Sasa Problem yako ni nini baba Stefani?
Unasikia?
Sasa tunaenda mtafutia wapi?
Tunaenda kwa masomo kuna nasomeaka. Watuambie kama walimutiaka wapi. Stefani wangu hayaka kufa.
Sikiliza baba Stefani nikwambie.
Unajua mtoto mmoja kabisa.
Sikiliza baba Stefani nikwambie kwanza, shukisha roho. Si nilikuwa nakwambia nisema sasa ni za mingi sana.
Stefani.
Mtoto wetu ashaka kufa hezi kuwa.
Hapana.
Ndiyo, hezi kuwa wata.
Stop. Mama Stefani.
Abe.
Ndaitikaka kia amekufa nikishona maiti ya ule mtoto. Si aonaka maiti, ndaitikivyo namna gani kisi amekufa?
Sikiliza baba nikwambie, ile ni ndoto nyuko najiwazia. Kama diza hivi serte duza inaisha wewe ungali nawaza tu sehemu mtu angali. Ula ashaka kufa, ashaka tuacha.
Mama, Twende kwanza kwa yule mwalimu, twende mtafuta kule masomo.
Maki tena sasa tunaanza safari ya kwenda kwa masomo.
Kama unapenda kubakia, bakia, mimi nenda kule. Sawa, mimi nimeenda.
Sama iteza kwa tana ule mwalimu na shaka kufa ubie na washaka mtosha.
Kama mwalimu ashaka kufa, mengine biko pale, ba profe watu gani biko pale. Tutauliza mtoto wangu mia patikane, Stefania akakufa.
Mungu wangu baba Stefani, mbona unakuwa hivi?
Twende
Mimi lakini tukapata mwalimu hapo. Juu walimu kweli hawazeekake, juu unajua wanacheka wa mingi na kuwa nasema kila siku atezi kwa tuteze mupata atezi kwa na ngali hombini.
Stefani.
Lakini uko unanikokotea jua nini ovyo ovyo? Au nishimeme niko mkubwako niko nakwambia di, ah? Njoo ni bane bane hivi.
Kata na mbio mbio tunaenda kwenye papa nile kwambia.
Nishakwambia.
Hey, papa njoo iko hapa.
Ndiyo.
Alo, Mungu anasumbua kule nini? Nani Lina?
Huyu papa
Wakati yapati hivi ulikuwa wapi?
Nilikuwa tu kule papa.
Sasa ushapeleka barua au yepeleka? Mbona ile mkono wako ni nini? Yeah?
Papa nilimkuta au na yuko na barua mkono na yuko naongea na mgarso wa pale kwa papa Leki. Toka nilikukuta.
Ona, ona. Unasema nini?
Nilimkuta na yuko naongea na mgarso wa kwa papa Leki.
Unaona sasa Lina?
Chunga papa.
Maki hauniheshimii.
Papa.
Nakwambia ke peleka ile barua pale. Eh?
Papa, acha kusema mwile sauti yapata vile. Siwezi weza mie na siwezi pana Papa.
Hawezi pana?
Si papa mkubwa ni muko damu moya papa, nisikilize na mie niko mtoto wako.
Ay, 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 ay. Ngoya, mbona unanja nikosesha adabu? Eh?
Unaweza nisikiliza tu.
Sawa, ongea basi.
Papa, mie siwezi weza kupani barua, haiwezekani. Nisha constate gizi. Mie mtoto nezi koroga vyenyu na hapana.
Lina, unajua kama unaongea pana nani?
Papa.
Eh? Uko unaongea pana nani?
Papa, pana. Papa, mko damu moya na papa.
Lina, ile ni mkosa adabu.
Ah, papa.
Nimekuambia niseme nini? Ile barua ipeleke pale, unairudisha.
Papa, siwezi tolere ile bêtise. Hata kama uko papa siwezi tika.
Lina, maki hauyue ke ule ni adui yako.
Oui papa.
Juu ni adui yangu, ni adui yako.
Mie siona wadui ya papangu mkubwa, sizitika ile papa.
Make unapenda tuue.
Haezi tuua, mie siona wadui kwanja.
Sasa jua unapenda ungane naye na wewe make unataka kuwa adui yangu.
Hapana papa, siwezi kuwa adui yako, niko mtoto wako nakupenda. Mimi siwezi kutolere uendelee mvile.
Ona, kama ile barua uirudie pale, mimi nakwambia unairudisha.
Ule ni papangu mkubwa. Na sitairudisha. Siwezi irudisha papa.
Huyu mtoto amenizoa mbaya di. Eh? Na ukiendelea ndakuchapa fimbo.
Yesu wangu. Mama.
Nani? Ona kuya. Larene.
Oui papa.
Hii barua unairudisha pale pale.
Papa, nilikwambia sasa ulete mie nipeleke, ukikataa unaona.
Acha fujo na weye.
Hey, we.
Ufike pale udepose barua urudie.
Mie naipeleka ndaidepose, sitabaki sitarudia naye.
Ukiniambie. Sawa, enda mbio.
Sawa, naenda.
Sawa, usiongee na mtu pale.
Ndiyo papa.
Akosi hapa biko na dawa tu.
Asante sana, ni mwisho wa sehemu ya tano ya michezo yetu kutoka MTV Malivika TV, na tutaweza kufuata sehemu ya sita itakuwa weekend ijayo, yaani Jumamosi na Jumapili. Endelea kufuata vipindi vya MTV. Mimi nilikuwa mtangazaji wako Stefani Kasunia. Kundi linaitwa Upendo Team Gospel Cinema. Ukiwa na la kusema unaweza kutucontact kwenye MTV ili tuweze kuwasiliana. Asante, sina la ziada. Endelea kufuata vipindi vingine vya MTV.